E bwana, Diva amecharuka. Diva ameanzisha msako wa watu wote ambao wanamwongelea vibaya mitandaoni. Yaani kama unajijua wewe unatafutaga content kwa kumwongelea vibaya Diva, basi be prepared, kwa sababu ameshaajiri lawyer kwa ajili ya kuweza kukamata watu wote ambao ama kuwaanzishia kesi watu wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mitandaoni, hasa YouTube.
It's the simple things.
Okay. Na kwa kuanza tu juzi kwanza Diva na Faiza walitibuana sana, walichambana, wakawa wanasemana mno, yani maneno ambayo sio mazuri mazuri kabisa. Sasa Diva mara nyingi waga haachagi posti kwenye ukurasa wake wa Instagram, mara nyingi akishazinguana na mtu basi atazifuta. Sasa baada ya hapo akaja kwa Millard Ayo. Millard Ayo naye akawa kuna kitu amekiposti ambacho Faiza alikuwa anazungumza na maneno ambayo alikuwa anazungumza sio mazuri kumwelekea Diva. Kwa hiyo kwa sababu ile posti imepostiwa na Millard Ayo, basi Diva akawa amemwandikia Millard Ayo ujumbe kwamba bwana Ayo, kwa kuwa na kuheshimu kakaangu, naomba ufute hii kitu ambayo umeweka na ninazungumziwa vibaya, naomba ufute please my brother. So Millard Ayo akawa amesikia na akafuta. So jana baada ya Diva kumuomba na hiyo posti kufutwa, akawa amemposti tena Millard Ayo pamoja na mtangazaji wake, and then akaandika professional, shukrani sana. Kwa hiyo akawa amemalizana nao kiivo, lakini yuko katika wakati wa kusakanya watu wote ambao wanamzungumzia vibaya. Hataki kutumika, amechoka kukua katika pages za watu alafu yeye hapati kitu chochote. Amesema amechoka. Sasa baada ya kutishia kwamba atashitaki watu wote na nini, akiwemo Faiza katika malumbano yao ambao wamekuwa kilumbana, Faiza ikabidi ya screenshot hii video pa ambayo ilifanywa na Bona, halafu akaja kuposti kwake na kuandika na kukumbusha, kabla hujatafuta mwanasheria nenda ukajisikilize upya, halafu mwambie mwanasheria wako wewe ndo ulianza. By the way, nimesahau, nimekuzidi akili mpaka uzuri, maisha feki mpaka umepata mume feki. Akaongea na maneno mengine sio mazuri pale, halafu akawa ameposti na hiyo posti iko mpaka sasa hivi hajafuta, akiwa anamaanisha kwamba yeye ni kiburi yani na ameshindikanika, hakuna chochote ambacho kinaweza kumiumbisha wala haogopi. Huyo ni Faiza ambaye ameweza kuyaandika hayo kwa ujasiri mkubwa sana. Okay, sasa Diva alimwattack Millard Ayo na kumwambia kwamba ngoja nikuoneshe kwanza kitu ambacho alikiposti. Aliposti hii screenshot ambayo iko na linki ya video ambayo Faiza anamzungumzia Diva, na kwenye title huko kwenye page ya Millard Ayo ya YouTube walikuwa wameandika kwamba Faiza Ali ampongeza Shamsa, amuita Diva mshamba, kiri kuwa na kibenteni, asema ya Sugu ni drama. Kwa hiyo hayo ndo ambayo aliandika. Sasa Diva akawa ame screenshot ile video, alafu akatuma na link, alafu akamwambia, akatuma DM kwamba kwa Millard Ayo kwamba naomba picha yangu na sehemu ya huyu dada akiniongelea iondolewe katika ukurasa wenu, I don't like disrespect. Alafu akaandika caption kwenye Instagram ambayo ilikuwa inasomeka kwamba hi Millard Ayo, kindly naomba hiyo interview na picha yangu na sehemu ambayo nimeongelewa iondoke haraka sana. You know how much nakupenda na kukuheshimu, sihitaji hivi vitu. Kuhusu Faiza kuniongelea kila siku ile trend, tayari mwanasheria wangu amefanyia kazi, yeye na wengine very negative wanaopenda kuchafua wengine, sitaki mazoea anymore. Na hisi sheria itamfikia soon, na tayari tumeprint out kila jambo lake ambalo linahusu Gladi, kunihusu. Glad sheria ya mahakama iko wazi on this. By tomorrow wale wote wanaopenda kuniongelea ili muweze kutrend tena mnaniongelea negative, safari hii ni mwisho. I will never tolerate any disrespect anymore. I'm not the same. Sihitaji kugeuzwa content in a negative way na sihitaji kiki. I'm too busy working. Sina mazoea na huyo dada, sihitaji na ataanza heshimu jina langu from now on, maana I will let her walk away with any disrespect anymore. Sipendi kuweka hizi karatasi za mwanasheria mitandaoni kwa sababu sitakagi wasumbuliwe, ila God knows huyu namshughulikia effectively immediately. Anataka kunizoea na kunipanda kichwani sasa. Sipendagi kumwongelea, lakini anatafuta comment kinguvu na kutrend kinguvu. I don't like her. I don't like her and I don't like her.
Kuniongelea anavyojua yeye sana. Sasa nafikiri atanielewa vizuri kwamba sipendi ujinga anymore. Hayo ni maneno ambayo ameyaandika Diva katika ukurasa wake wa Instagram, lakini kwa sasa hivi tayari ameshayaondosha kwenye huo ukurasa wake kwa sababu waga hawekagi vitu vya design hivi kaka muda mrefu kwenye page yake. Mara nyingi waga na post business pamoja na kazi zake mwenyewe, kwa hiyo hatakagi kuchafua huu ukurasa wake. So baada ya Faiza kuona hii issue ndio akaenda kujibu kule na kusema kwamba wewe mwenyewe ulianza kunichokoza. Anyway guys, katika kukaa kwangu kwenye hii industry ya habari za mitandaoni, mimi binafsi pia nimejifunza baadhi ya vitu kwa sababu kuna vitu ambavyo nimevifanyia research na nikagundua kwamba kuna vitu waga waandishi tunavichukuliaga simple sana. Unaweza ukachukulia kwamba okay, naweza nikamwandika Diva ama naweza nikamwandika Wema ama Whozu ama mtu yeyote ule, halafu ukasema ukaandika negative. Wewe ukiwa unaamini kwamba sister haumii, lakini deep down guys, maneno ambayo yamekuwa yakiandikwa kuhusiana na hawa watu, haijalishi ni star ama sio star, yamekuwa ni maneno ambayo yanaumiza watu kiukweli, na vitu vinakuwa si vizuri ambavyo waandishi tumekuwa tukivifanya mara nyingi. Kwa hiyo I think it's a time to change, kwa sababu hivi utajisikiaje kama mtu anakuja anaanza kuongelea insecurities zako, anakuja anaanza kukuongelea madhaifu yako kwenye mitandao. Sometimes unakuta mtu anaongea kitu cha ukweli, unajua eh? Sawa, kila mtu ana matatizo yake. Sasa wewe unaenda unaanza kuongelea insecurities za mtu, unaongelea madhaifu ya mtu ambayo pengine yako kiukweli, na inakuwa ni vitu ambavyo vya aibu. Nadhani ifike wakati sasa tujifunze, tu change na tujifunze pia kusupport vya kwetu. Hii kitu nadhani itasaidia pia hata kupush sanaa, kazi, entertainment industry na kila kitu, kwa sababu hawa watu sio kwamba kila siku wanafanya mabaya, kuna mazuri pia wanayoyafanya. Of course tunapenda kuandika vitu negative kwa sababu watazamaji ndio wanaotuforce tuandike vitu negative, of course, kwa sababu wao wanapenda kuona habari negative. Ukiandika tu title ambayo iko negative, basi watajazana kuview, sawa, lakini ukiandika kitu positive hawaji kutazama. Lakini kitu nilichojifunza ni kwamba mimi binafsi I don't care anymore. Mimi nitaandika kitu kizuri kumsupport mtu ili aweze kusonga mbele. Kwa mfano Diamond Platnumz mwenyewe juzi ameongea, amemjibu mmoja kati ya watangazaji wa online TV ambao walikuwa wanachambua na kuikosoa show yake, na akamwambia ifike wakati jamani, muongeleage na mazuri, kila siku mnaongelea mabaya ya mtu, na mbaya zaidi mnaongelea hayo mabaya at the same time hujaenda kule aliko. Amefanya show Marekani I think, wewe unakuja kuichambulia Bongo, hukuwepo. Sawa, hukuwepo kwenye hiyo mnaita nini, arena, hukuwepo uwanjani, hujui kilicho happen kiundani, unakuja kuichambua. So ifike wakati tuwe kama wenzetu mbele. Nimejaribu pia kufanya research kuangalia watu wa mbele Kenya tu hapo, ukiangalia comment nyingi zinakuwa zikiwatia moyo wasanii wao. Haya mambo ya kuchambana, kushushuana, kufanyana vitu vya ovyo, kiukweli kwenye nchi za wenzetu hakuna, only in Bongo, pengine na baadhi ya nchi nyingine za Afrika. Lakini ukiangalia nchi nyingi za Ulaya na Marekani wanakuwa wanatoa support, na asilimia chache ya watu ndio wataandika negative comments, na hii ni kwa sababu watu wa hovyo hawakosekanagi sehemu yoyote ile duniani. So from now on, no, not from now, kwa sababu hii nilishaanza nayo kitambo, nitakuwa na support kiukweli kabisa, kwa sababu mi mwenyewe pia nafuatiliwa na watu wa mataifa tofauti tofauti, so I have to speak good kwa master wetu ili waweze kufuatiliwa. I mean, hata watu wanaotoka katika nchi nyingine waweze kuona okay, kumbe Tanzania kuna watu wazuri wanafanya hivi, kuna vipaji na nini hivyo. Lakini sasa hii tukikaa tunacharuana, tunachambuana, unamchambua Mtanzania mwenzio eti kwa sababu ni star and you need money, inakuwa si poa guys. Hii kiukweli Diva amezungumza kitu cha maana, and let's try to be positive, kwa sababu hii mambo ya negative wala hainaga faida kubwa kiivo. Kwa hiyo I think it's time for changes, na sio kwa Diva peke yake, bali ni kwa wasanii wote. Na kama kuna sehemu ya kuandika negative, basi make sure iko kitu kiko na impact ama kina ukweli na kinaweza kikaleta changes endapo utakizungumza kwa yule mtu ambaye unamwandikia hiyo negative yake, pengine abadilike ama afanyeje, lakini sio tu unakurupuka from nowhere na kuanza kuzungumza vitu ambavyo sio vizuri. So Diva, forgive us kama kuna sehemu yote ambayo tushaigi hivyo, lakini I think from now on tuta support charities ambazo pia amekuwa akizifanya, manake kuna vitu ambavyo Diva huwaga anavifanya wala hatuvijui, lakini amekuwa akisaidia watoto yatima kwa muda mrefu sana na tumekuwa haturipotigi. Watu hawaripoti.
Ila ngoja Diva ya banange huko atakavyo trend kwenye pages zote, na sio Diva peke yake. Yaani hapa ukizungumzia sijui Diamond, Alikiba, Wema, Whozu, wote wanasubiri waga wafanye jambo la hovyo ndio wajikuta wana trend huko katika mitandao. Lakini wakifanya mambo mazuri, kwa mfano Wema sasa hivi ana hiyo project yake alimaliza ile Simama na Binti, sasa hivi ana mpya ambayo ni ya kusaidia jamii, wala haitrend. Ngoja afanye balaa hapo, utashangaa. So mimi sina la ziada, bye bye.